Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, Shekhe mkuu wa nchi yetu, mashekhe wote wa Baraza la Ulama na wanazuoni mbalimbali mlioko hapa katika hadhara hii ya msiba wa ndugu yetu, kaka na rafiki yetu Sheikh Mohamed Eid, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa mwenyeji huu wa Tanga na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, wazee wangu mbalimbali nimewaona wengi sana katika eneo hili, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa walioko hapa pia, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mwenyeji wetu mkuu wa wilaya ya Handeni na mwakilishi kutoka mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya yetu ya Kinondoni, wafiwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami niungane na waliotangulia kuzungumza, kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu, na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na wazee wangu wote mliopo katika hadhara hii na wafiwa, mimi kama mlivyotambulishwa, jina langu Abdallah Ulega, ni mbunge wa jimbo la Mkuranga na waziri wa ujenzi. Nimetumwa mahala hapa na Mheshimiwa Rais kuja kumwakilisha, na kwa msingi huo nitaanza na hili kubwa, kisha nitasema la kwangu kwa ufupi sana. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo Mheshimiwa Mufti wewe mwenyewe umemjulisha juu ya msiba huu, ameupokea kwa mshtuko na ameupokea kwa huzuni kubwa sana. Na Mheshimiwa Rais aliutangazia umma uliokuwepo jana katika Ikulu ya Dar es Salaam alipokuwa akitoa shukrani kwa wote walioshiriki katika zoezi la uokoaji wa hanga pale Kariakoo. Aliutangazia umma ule na kuomba umma umuombee dua njema Sheikh na mwalimu wetu Muhammad Eid. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Rais anawapa pole kwanza wewe mwenyewe, anawapa pole mashekhe wote, wanazuoni na wanafunzi wote kwa ujumla wake, na anaipa pole familia ya Sheikh Muhammad Eid, anawapa pole na Waislamu wote nchini na jamii kwa ujumla wake, kwa kuwa mawaidha na elimu aliyokuwa akiitoa Sheikh Muhammad Eid hususan katika vipindi vya televisheni maarufu kipindi cha Ar-Risala, haikuwa ikitazamwa na Waislamu peke yao. Jamii nzima ilikuwa ikitazama, ikiwa ni pamoja na wasiokuwa Waislamu, na yalikuwa ni mawaidha yenye kutosheleza kuifaa jamii, hususan katika tabia njema. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Rais pia amekwisha kutangulia kusema, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, juu ya namna ambavyo ameshiriki kwenye msiba huu na yale mengine ya rambirambi alizoziwasilisha kupitia mimi, ninaziacha kwako ili uweze kuueleza umma huu. Yeye anaungana na wote sisi katika kumwombea shekhe wetu Sheikh Muhammad Idi. Mheshimiwa Mufti, hizi ni salamu za Mheshimiwa Rais, na mimi uniruhusu niseme japo sekunde moja juu ya Sheikh Muhammad Idi. Huyu bwana alikuwa ni kakaangu, rafiki yangu. Tarehe 25 ya mwezi Novemba alinitembelea nyumbani kwangu. Tulikuwa na mazungumzo ya kina yanayohusu jamii yetu, na moja ya jambo kubwa ambalo alikuja nalo tulizungumze na kulitafutia njia ni juu ya kitabu alichokiandika mwaka 2020, Nasaha 10 za kuzingatia tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2020. Sheikh Muhammad Idi alikuwa ni mwandishi wa vitabu, na hiki ni kitabu ambacho alinishirikisha kwa namna moja au nyingine. Safari hii kwa mazingira ambayo kwamba tulikuwa tukielekea nayo, Sheikh Muhammad Idi alinifika ili kusudi akidurusu tena kitabu kile na hatimaye tutoe nakala za kutosha wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Alhamdulillah, jambo hili alikuwa limefika mahala pake, ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mheshimiwa Mufti, kwa kuwa wewe ni kiongozi wetu na kwa kuwa jambo lile ni jema na zuri sana, na mimi ninayo nakala moja ya kitabu hiki, ninao vijana wengi wasomi wanaweza kuwa wanafanana na Sheikh Muhammad Idi, yawezekana wanaomzidi na wanaopungua kiasi. Wewe unafahamu zaidi. Kwa kuwa njema ya kuijenga nchi yetu, na ilikuwa ni katika dhamira ya kutaka kuona uchaguzi unakwenda kwa salama na amani, sisi tuko tayari kuiendeleza kazi ile aliyokuja kutuomba ili kusudi tuendeleze hii tunu ya amani na utulivu katika taifa letu. Kwa hivyo tutakuwa standby kusubiri maelekezo ya nani atakayefanya kazi ile, na sisi tutakuwa tayari kusaidia kuhakikisha kwamba jambo lile jema aliloliasisi mwenzetu liweze kufanyika na lifanyike kwa mafanikio bila ya tatizo lolote. Baada ya kuyasema haya, ninarejea kukupa pole wewe na mashehe wetu wote na familia ya Sheikh Muhammad Idi, na tunamwombea insha Allahu taala Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na kaburi lake liwe ni miongoni mwa viwanja vya pepo. Amin inshallah.